Of course, mambo vipi? Mambo ni aje mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24? Ni time nyingine na muda mwingine tena na zidi kukuletea na kukujuza story kadha wa kadha ambazo zinafanya vizuri na kupick up ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Sasa one among the big story ambayo ilikuwa ni story ya kitambo sana, lakini ni story ambayo ilikuwa ina hang katikati. Yaani nikisema kwamba story ambayo ina hang katikati ni story ambayo ilikuwa haijaisha, ila tumezungumzia kidogo kidogo, tumezungumzia kidogo lakini haijaisha. Kwa hiyo story ili iishe, ni lazima imalizike kwa kupata majibu kutoka pande zote mbili, kutoka upande wa mama na upande wa baba. Sasa story hii ni story ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz kuhusiana na Dylan. Watu wengi tulikuwa tunafahamu au tulikuwa tunasikia tu kuhusiana na issue ambayo imetokea baina ya Dylan ya mtoto huyu, kwamba wengine wanasema mtoto wa Diamond, wengine sio, wengine mtoto wa Billnass, wengine mtoto wa tajiri fulani hivi. So story ilikuwa ni kubwa na ikawa haieleweki, who is the real father wa huyu mtoto, ni nani ni baba halali wa huyu mtoto. Kwa hiyo ni story ambayo watu wengi tulikuwa tunajiuliza na tulikuwa tunatamani kufahamu au tulikuwa tunatamani kujua. Sasa baada ya kuwa tumejiuliza kwa muda mrefu bila kupata majibu au pasipo na kupata majibu, hatimaye majibu sasa yamekwenda kutoka na yamethibitishwa. Kama unakumbuka kuna interview ambayo Diamond alizungumza, aliulizwa kuhusiana na idadi ya watoto ambao anao. Akasema anafahamu ana watoto wengi, lakini wengine ni wa kwake na wengine sio wa kwake, lakini yeye kama yeye anawahudumia watoto wote the same. Wote anawahudumia the same na anawajali vile vile the same. Kwa hiyo kuna wengine sio wa kwake na kuna wengine ni wa kwake. Sasa hapo kwenye wengine sio wa kwake alizungumzia pia swala la DNA. Alifanya DNA na akagundua kwamba watoto sio wa kwake. Alizungumza hilo kwamba alifanya DNA na akafahamu kwamba okay, kuna baadhi ya watoto sio wake. Sasa ni mwanamke gani ambaye Diamond alishawahi kwenda kufanya DNA kwake? Ni bila kupoteza muda ni Hamisa Mobetto ndo mwanamke ambaye waliwahi kwenda kufanya DNA ya mtoto, lakini majibu hawakuyaleta public au hawakuyaweka hadharani. Kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu, kwamba kuficha ile nani na vile, lakini vile vile ingekuwa ni sio nzuri kwa mtoto na ingekuwa sio jambo zuri. Lakini siku ya juzi Diamond akajichanganya katika moja ya interview ambazo alikuwa anazifanya, akajikuta ameshafunguka na kuzungumzia hilo swala kwamba mtoto sio wake na alifanya DNA na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii ikaleta majibu ya moja kwa moja kwamba Dylan si mtoto wa Diamond Platnumz, ila ni mtoto wa mtu mwingine tu. Lakini kwa mara ya kwanza Hamisa Mobetto, unajua Hamisa ni mtu ambaye ana look for naweza nikasema ni mtu ambaye ana look for benefits, yani anaangalia mafanikio. Kwa hiyo mtu ambaye anaangalia mafanikio ni yule mtu ambaye popote ambapo kuna fursa ni lazima atatamani kukaa. Kila msanii Tanzania ana ndoto au anatamani kuishi au kuwa na ukaribu na Diamond Platnumz. Kila mwanamke Tanzania ana ndoto ya kuwa karibu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kama kila mtu ana ndoto ya kuwa karibu na Diamond Platnumz, basi kitu ambacho kinakuwa kinatokea hapo ni lazima utafanya njia zozote zile ili mzidi kutengeneza ile bondi na mzidi kuwa pamoja. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea au kile happen kwa Hamisa kwamba ili aendelee kuzipata zile 500,000 za kila wiki, basi ilibidi aweze kuwa karibu na Diamond Platnumz kila siku, au sio bwana? Na ili kuwa naye karibu ni lazima amsingizie kuwa huyu mtoto ni wa kwako, kwa hiyo inabidi umhudumie. Kwa hiyo ndio kitu ambacho alikifanya, lakini kwa baadaye comment za wana na vitu kama hivyo vikamsanua Diamond Platnumz, akaamua kwenda kufanya DNA, na baada ya kufanya hiyo DNA akagundua kwamba mtoto sio wake, na kwa muda wote huo alikuwa anapigwa. Ndio maana siku hizi unaona hata katika familia Hauwezi ukamwona Dylan akiwa anachanganyana na watoto wengine wa Diamond Platnumz, akina Naseeb Junior na watoto wengine, hauwezi ukamuona. Ila mambo ndo yapo hivyo na issue ndo ipo kama hivyo. So keep watching update zote za Hot Data 24 na usisahau kusubscribe na kuturn on all notification. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.